Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuwashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupporti, na hapa nazungumzia specific upande wa media, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana wazi kabisa na mpaka yeye mwenyewe pia amevinotice, yani amegundua kwamba hiyo situation ipo, ni suala la yeye kwamba kila akiingia mtandaoni lazima atakutana na habari kumuhusu. Yaani media nyingi sana zimekuwa zikiripoti habari za Harmonize mara kwa mara, na hii sio tu kutokana na kwamba labda Harmonize yeye ni mtu ambaye anafanya vitu vingi au ni mtu ambaye labda ana matukio sana. Hata sometime akiwa yuko kimya, vitu vingi tu lazima vitakuwa published kumuhusu yeye. Hicho kitu bwana sio jambo dogo, kwa sababu unajua bwana, msanii kitu ambacho kinamfanya a stay relevant au awe anafuatiliwa au hata akitoa kazi zake ziwe zinaenda ni suala la publicity. Bila publicity msanii anapotea, na hicho ni kitu ambacho Harmonize anakijua na anakiappreciate. Kwa hiyo amewashukuru watu wa media ambao wamekuwa wakicover story zake au wakiwa wanamzungumzia kwa namna moja au nyingine, lakini pia vile vile ameshukuru pia the way ambavyo Ibra naye pia anapata support hiyo na inapelekea yeye naye pia anafanya vizuri sasa hivi, na yeye mwenyewe pia anaweka juhudi, na pia amemshukuru vile vile Ibra kwa kumwamini na kukubali kuwepo katika timu yake ya Konde Music Worldwide. So Harmonize ameposti screenshot ya habari ambazo zinamzungumzia yeye huko YouTube na kijana wake Ibra, alafu pia akaweka hapa caption ambayo inasomeka kwamba mnasapoti sana, kila nikifungua mtandao most of the time huwa nakuta habari za Konde. I respect that, na moto aliowasha Ibra inanipa picha kwamba halikuwa wazo baya kuwashika mkono vijana wenzangu wengine, kwa maana nawapatia nafasi ya kutimiza ndoto zao nawapatia nafasi za kutimiza ndoto zao na za kwetu kwa ujumla, kwa kushirikiana na kushikana mkono. Lakini pia vile vile kuna mipango yangu mingi ambayo bado naishughulikia. Ukweli usiopingika ni kwamba Chinga alihitaji nafasi zaidi. Keep going mdogo wangu, mlango, keep going mdogo wangu, milango imeshafunguka. Hizi biashara akamalizia hapa kwamba hizi biashara tuje kuziendeleza, ana wala hatukuziendea shule. Binafsi kwangu mimi zinaendeshwa na huruma pamoja na upendo. Akamalizia hapa chini Harmonize kwa kuandika kwamba tunajifunzia humu humu. I'm sure kwamba wasanii wengine pia watateleza zaidi. King Chinga ni mfano halisi wa kipaji na subira. Asante kwa kuniamini brother. Alafu akaitagi pale Konde Gang. Kwa kifupi ni kwamba kwanza kabisa ameshukuru kwanza support anayoipata kwa sababu imemfanya naye pia aweze kushika mkono watu wengine kama vile Ibra. Umeona Ibra pale amemshika mkono kumweka katika lebo yake na amemtangaza, na sasa hivi Ibra anafanya vizuri na milango inaonekana imefunguka. Kwa hiyo anajisikia proud kuona kwamba amehakikisha kwamba ana uwezo wa kutimiza ndoto za vijana wengine kama hivi alivyotimiza ndoto ya Ibra. Lakini pia vile vile kinachoendelea sasa hivi kwa Ibra anaona kwamba ni jambo la heri, kwa sababu pia ni funzo kwa wasanii wengine wafahamu kwamba hili ni funzo kwa wasanii wengine waweze kufahamu kwamba subira ni kitu cha muhimu. Umeona kwamba hii nadhani hiki pia ni kama kijembe au dongo kwenda kwa wasanii wengine ambao walijitoa katika record label ya Konde Music Worldwide kama vile wakina Chidi, sorry, wakina Chidi of course, Chidi, Killy, Anjella na Country Boy. Wote hao walikuwepo pale, lakini wamejitoa kutokana na kwamba walikuwa hawana imani wala hawakuwa na subira. Kwa hiyo amemshukuru Ibra kwa kumwamini na kuonyesha subira. Kwa sababu sasa hivi bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinaenda positive sana pale Konde Gang ni career ya Ibra. Tunaona kabisa kwamba Ibra amekuwa akifanya movement kubwa, Ibra amekuwa akifanya mambo mazito. Umeona bwana, sio jambo dogo bwana. Ibra anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize amemshukuru Ibra kwa kumwamini, lakini pia hii imekuwa ni funzo kwa watu wengine ambao, kwa wasanii wengine kwamba wawe na subra. Bwana, katika mziki bwana lazima uwe na subra, sio kwamba kila kitu tu kinakuja kiulaini laini au kinakuja haraka haraka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho hapo Harmonize amekisisitiza. Lakini pia vile vile hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba Harmonize amempongeza Ibra kwa uvumilivu.
Wake uliopelekea milango kufunguka kwake zaidi. Umeona bwana? Yeah, of course. Katika wasanii ambao kidogo walikuwa wanatia huruma ni Ibra. Ibra bwana alikuwa anatia huruma kwa sababu alikaa almost zaidi ya mwaka kama miezi 10, 11 hivi alikuwa hajaachia ngoma kabisa. Harmonize alikuwa hana time naye. Harmonize alikuwa anazurura, anaenda zake Marekani, anarudi, anaenda huku, anarudi, anaenda nchi mbalimbali, anarudi, anaendelea na mambo yake. Kila siku ni kiki na nini, mpaka watu wakaanza kumsema kwamba Harmonize bwana, inakuwaje hamsupport msanii wake. Kama Abi Kubanga alizungumziaga sana hiyo issue, akasema kwamba bwana, katika upande wa management hawa wasanii bwana hawa wajifunze vitu kutoka kwa Diamond, kwa sababu Diamond yeye na management yake anaonyesha kabisa wazi jinsi gani ambavyo yeye anaweza kujisacrifice kwa ajili ya wasanii wake, jinsi gani ambavyo yeye anajinyima atoi ngoma ili wasanii wake waende, jinsi gani ambavyo anavyopromote wasanii wake, na ndio maana Diamond pale ana wasanii wengi wakali wenye potential na wenye nguvu kubwa sana katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, tofauti na hizi record label nyingine. Umeona, ukiangalia Konde Gang kipindi hicho Ibra alikuwa yuko kimya sana, lakini pia ukiachana na Konde Gang pia hata Next Level lebo ya Harmonize, Mac Voice msanii wake naye alikuwa yuko kimya. Actually Mac Voice mpaka sasa hivi yuko kimya kabisa, wala asikiki. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa hii imeonyesha kwamba subira yavuta heri. Sasa hivi tunaona Ibra amefanya collab kali zinaenda, Harmonize anampromote, tumeona kwamba Ibra anapata maisha yanaenda. Tumeona hata juzi hapa amenunua gari mpya, umeona amenunua BMW. Kwa hiyo hizo zinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo hawa wasanii bwana wana make moves. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize mwenyewe pia ame appreciate support ambayo inatoka kwenye media na vitu vingine kama hivyo. Kwa sasa hivi hapa tunaweza kusema kwamba katika record label ambazo sasa hivi hapa zinafanya vizuri, Konde Gang pia ni mojawapo ukiachana na WCB, kwa sababu WCB ndio inaongoza, then inakuja Konde Gang pamoja na Kings Music, nao pia tunaona kwamba Vanilla pale ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika record label hiyo. Kwa hiyo kuna kitu hapa cha kujifunza labda kwa upande wa Next Level, tumeona kwamba wako kimya. Tunaona pia Mac Voice naye pia ni mvumilivu kweli kweli na anaonekana na subra haswa, maana mpaka sasa hivi tunaona kwamba hakuna ngoma mpya ambayo ametoa, hakuna collab, hakuna video yupo. Lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na movement za mziki wa Konde Gang pale, kuhusiana na support ambayo amekuwa amepewa, ukiachana na media, hata pia mashabiki nao pia wanaendelea kumsupport, na yeye mwenyewe pia ameweka wazi kabisa kwamba hizi kazi anazozifanya ni wanategemea huruma pamoja na subira. Umeona, yani huruma, upendo ndio vitu ambavyo wanavitegemea kutoka kwa mashabiki, wala hakuna, unajua bwana, ukiwa msanii hauwezi ukamlazimisha mtu akukubali, bali tu upendo wao automatically unakufanya uwe successful. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.